Tumekuja hapa kukagua mradi wetu wa nyumba ya sanaa. Mradi huu unajengwa kwa fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na ni mradi ambao unajumuisha ghorofa 4 kwa maana G+3, yani chini na juu kutakuwa na ghorofa 3. Mradi huu utatuwezesha kuwa na madarasa ya mafunzo mbalimbali ya sanaa ikiwemo uchongaji, kutengeneza batiki, uchoraji pamoja na mambo mengine. Lakini pia kwa sababu ilani yetu inatutaka kuwa na vijana ambao wana taaluma ya IT, basi pia tutakuwa tunatoa huduma za mafunzo mbalimbali ya kompyuta pamoja na IT. Mradi wetu mpaka sasa unagharimu takribani shilingi bilioni 4.6 maendeleo ya mradi huu, na mpaka sasa mradi uko karibuni asilimia 82 na mradi unaendelea vizuri, ambapo kwa mujibu wa mkataba wetu tunatarajia kuupokea mradi huu rasmi tarehe 15 mwezi wa 9. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mapenzi yake makubwa sana ya kuhakikisha kwamba anaimarisha sekta ya sanaa nchini kwetu pamoja na utamaduni ndani yake. Wanasanaa kuhakikisha anatujengea eneo letu mahsusi, lakini pia jengo hili litatumika pia kwa kuwaenzi wale wasanii wa zamani. Tutaweka kumbukumbu zao katika maeneo maalum, na baadaye pia serikali ina mpango wa kujenga jengo jengine la kuweka kumbukumbu za wasanii pamoja na wanamichezo ambao wametoa mchango mkubwa kwa nchi yetu hii ya Zanzibar.
Kwa jina naitwa Nawaf Masud Zahor, ni mkandarasi wa mradi huu ambao unajengwa na kampuni ya Scenic Construction and Consultancy Limited. Huu mkataba wa mradi 15 mwezi wa 9 2025 tunakabidhi mradi. Kwa hiyo ziara tumeipokea vizuri na tunaahidi kukabidhi jengo ndani ya wakati. Kilichotuhamasisha zaidi ni kumkabidhi jengo ndani ya wakati, kwa sababu vimebaki vitu vidogo tu. Mradi sasa hivi umefikia asilimia 82. Kwa hiyo ni kazi tunayoendelea nayo kubwa ni kufix madirisha, na kilichobaki ni kuja kufix lift na vitu vidogo vidogo.
Dr. Omar Salum Mohamed, Kamishna Utamaduni Zanzibar. Kwa ufupi, kwanza niseme kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kufanya ziara maalum kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa jengo letu hili la Nyumba ya Sanaa. Jumba hili ama jengo hili lina madhumuni mawili makubwa. Madhumuni ya mwanzo ni kuendeleza shughuli zile zile ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu za Nyumba ya Sanaa kama shughuli za uchongaji, uchoraji, ushoni, batiki na mingineyo kuhusiana na masuala ya sanaa mbalimbali. Lakini shughuli ya pili, jengo hili litatumika kama ni chuo cha sanaa, kama chuo ambacho kiko kule Bagamoyo, Dar es Salaam, vile wapi Tanzania bara, basi na kwa hapa Zanzibar tunatarajia kwamba kuanzisha madarasa ya chuo cha sanaa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa msaada wake mkubwa huu wa kuhakikisha kwamba na upande wa utamaduni unapata jengo ambalo litasaidia katika shughuli mbalimbali za kiutamaduni, lakini vile vile litasaidia katika shughuli mbalimbali za sanaa zetu na wasanii wetu tofauti tofauti. Ili tuhakikishe kwamba mara baada ya kukabidhiwa jengo, siku chache zijazo tuweze kuanzisha chuo cha sanaa. Wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni, lakini pili wasanii wetu mbalimbali wawe na faraja kubwa, wawe na bashasha kubwa kwamba jengo lao liko karibu kumalizika, lakini pale itakapotokea fursa sasa ya kujiunga, basi wawe tayari kujiunga, kwa sababu si hoja kuwa na jengo. Jengo linaweza likawepo, lakini ikiwa wao hawatokuja likawa halikuleta manufaa yoyote. Kwa hivyo hapa ni pahala ambapo wataweza kupata mafunzo mbalimbali. Kila ambaye kwamba atakuwa ana hamu ya kutaka kujiunga na shughuli hizi na fani hizi za sanaa na ujasiriamali, basi wawe tayari kwa ajili ya kujiunga.